Mamlaka ya Mapato Tanzania imekutana na wenyeviti wa serikali za mtaa wa wilaya Ilala kwa lengo la kuhamasisha ulipaji wa kodi za majengo. Dorcas Raimos Mtenga anaarifu zaidi.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa kuhakikisha wanalisimamia zoezi hilo ili kuisaidia nchi kukusanya mapato ambayo yatasaidia kufanya maendeleo, kwa kuwa changamoto kubwa ilikuwa ni namna ya kuwafikia wananchi na kuwapatia elimu kuhusu ulipaji wa kodi za majengo.
Mwanza kwenye hotuba yangu ni kwamba taifa kama taifa na hata mimi manispaa yangu hii ya Ilala tunahitaji pesa za kuweza kuendelea na maendeleo yetu. Ukusanyaji wetu sasa ni bilioni 60 ambayo tunaikusanya sisi wenyewe, ile 207 nyingine inakusanywa na TRA. Sasa wenye viti kazi yao ni kwenda kutoa elimu ambayo watakaoipata hapa kutoka kwa wataalamu wa TRA. Wataambiwa ni jinsi gani ya kwenda kukusanya, ni jinsi gani ya kwenda ku approach wale wananchi wao, lakini kubwa ni kwa nini wanatakiwa wakusanye hiyo kodi.
Lakini vile wa wenye viti wa serikali za mitaa, kwa sababu wao ndio wanaishi na wananchi, wao ndio wanajua majengo katika mitaa yao, wanajua wananchi wao wanakokaa. Kwa hiyo wao ni msaada mkubwa sana, kiungo kikubwa sana kuhakikisha kwamba kodi hii ya majengo inalipwa. Kama mnavyofahamu kwamba kodi hii tulikabidhiwa kuikusanya katika kuanzia mwaka wa fedha kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2017 na 16, na sasa tunaendelea nayo.
Kwa upande wao, wenyeviti hao waliohudhuria mkutano wamesema uwajibikaji na ushirikiano kutoka katika ngazi za Mamlaka ya Mapato Tanzania unahitajika.
Maelekezo ya mkuu wa wilaya ni mazuri na yanatija endapo yatakuwa yamesimamiwa kwa uhakika. Shida inakuja ni pale sisi wenye viti tunapokuwa tunaambiwa twende tukafanye kazi. Sisi kuifanya kazi tunaifanya kazi kwa kuisimamia vizuri. Je, wenzetu TRA wako tayari kuifanya kazi?
Ulipaji wa kodi ya majengo unamhusu kila Mtanzania anayemiliki jengo, ambapo maeneo yaliyothaminishwa au kupimwa, ankara za malipo zipo katika ofisi za serikali za mitaa, na maeneo ambayo bado kuthaminiwa kuna viwango maalum vya kiujumla vimetolewa kwenye vyombo vya habari, hivyo inapaswa kulipwa kwa wakati. Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.
Asante sana Dorcas Raimos.